Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Chamazi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga imefanikiwa kuondoka na alama tatu mbele za matajiri wa Dar es Salaam Azam Football Club. Azam ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 10 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina Rodgers Kola akipokea assist safi kutoka kwa Bruce Kwanga. Lakini katika kipindi kile cha kwanza dakika ya 16 kupitia kwa Jumaa Shabani Soda ya Bemba aliweza kupiga mkwaju wa penati na kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kusawazisha. Na katika kipindi cha pili dakika 77 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili na kufanya Yanga kuondoka na alama tatu wakiwa ugenini mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Bwana, kama umevutiwa na mchezo wa leo siku ya leo, nenda eneo la comment ka comment ni nani ameweza kuvutia na nani amchagua kuwa man of the match. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.